Tutaendelea na sehemu nyingine katika kipengele kinachofuata ambapo ilikuwa inazungumzia namna ya kuingiza neno katika video, yani text. Baada ya kuona utangulizi, sasa tutaangalia sehemu hii inayofuata. Hii sehemu hapa katika juu tunaona kuna vitu mbalimbali, kuna media, kuna audio, text, stickers, effects, transition, filters, adjustments. Na sehemu nyingine mwanzoni tuliona hapa katika utangulizi tuliangalia kuhusu menu namna hii, tukamaliza sehemu. Sasa leo tutaangalia sehemu ambayo inahusu text. Hii text kiufupi ni kwamba ili iweze kufanya kazi inabidi kompyuta yako iwe na mtandao. Kwa mfano nikibonyeza hapa inaandika network error, click to try again, maana yake hakuna mtandao kwa ajili ya hii sehemu iweze kufanya kazi. Kwa hiyo inahitaji kompyuta yako iwe na bando, iwe imeunganishwa na mtandao. Kija kuangalia hapa sehemu ya internet, sija connect bado. Kwa hiyo hapa nita hotspot kupitia simu yangu ya hapa. Kwa hiyo nikiconnect naunganisha kutumia hotspot simu na net hali hapa, maana kuna mtandao. Sasa nikibonyeza tena click try again, unaona inaanza ku load. Hii ndo sehemu unafuata na unaingiza text katika video yako, katika kitu unachohitajia kuweka neno katika hiyo video yako. Sasa hapa tunasubiria sehemu ianze kuload katika mtandao. Tunaona text ziko mbalimbali, aina za text namna hii. Ngoja nishushe hapa nionyeshe. Mnaona hizo ni aina mbalimbali za text, yani miandiko. Unaona ziko tofauti tofauti, zinaendelea kuload namna hiyo. Hizi zinapatikana kwa ajili ya mtandao. Tukishusha zinaendelea kufunguka, zipo nyingi sana. Unaona ziko zinaendelea kufunguka, tunaona hata nyinyi. Kwa hiyo mpaka mwisho zipo nyingi sana. Hizo ni katika upande wa text template, yani ule mwandiko wako ukae katika muundo wa namna gani, katika shape ya namna fulani. Sasa leo tutaangalia sehemu inahusu text. Kuna sehemu inaitwa add text. Add text maana yake mnaingiza neno unalotaka kuandika katika video yako. Sehemu imeandikwa default text, nikibonyeza hapa sehemu kama kajumlisha, maana yake ni add text. Kwa nikibonyeza unaona inaanza kurotate, inaanza kuload ili kwa ajili ya kuruhusu mimi kuandika text katika video yangu. Tunaona hapa imeshatokea sehemu ya mimi kuandika text. Unaona imeandika default text. Tunaona hapa imeandika nini? Imeandika default text. Maana yake nikikliki hii sehemu hii, unaona hii sehemu hii ni text. Sasa nilikuwa nahitajia kuedit hiyo text. Unaona ninabonyeza hapa katika neno bonyeza, unaona hapa haiwezi kufanya chochote kwa kuwa imeshatokea hapo. Utaona imetokea, nitabonyeza hapa. Nikishabonyeza hii sehemu tunaona imetokea ile neno default text. Naweza kulipandisha wapi? Hapa naandika neno lolote. Sasa unakuja hii sehemu imeandikwa default text, hii default text hii sehemu unaona, maana yake nafuta hichi na kifuta, ngoja uone. Unaona nafuta.
Hapo tutaandika mfano, tutaandika mafunzo ya video, mafunzo ya video, mafunzo ya video editing. Takuwa nimemaliza font size hii ni sehemu. Baada ya hapo tumemaliza. Kuna kitu kinaitwa font, yani font iwe mwandiko wa namna gani, kama tunavyojua kipindi tupo shule ya msingi tulikuwa tunafundishwa na za miandiko, uandike mwandiko uliolala, uliosimama, miandiko tofauti tofauti. Sasa hii nitabadilisha, nitakuja hii sehemu imeandikwa font system, nita click hapo. Nikisha click zimekuja font tofauti tofauti. Kwa mfano nataka iwe ya hivi, unaona imebadilika. Labda nachagua mwandiko, si unaona miandiko inabadilika. Labda hii nataka mwandiko wa hivi, tayari mwandiko umekuwa wa hivyo. Sasa nataka kupunguza size ya mwandiko huu, labda hapo kuna namba, labda nataka iwe 10. Tayari namna hiyo, si unaona nikiclick 10, labda nataka iwe 20, ni size 20. Nikiandika 20 na click tu, si mnaona inavyoenda inabadilika. Basi taweka 13 labda namna hiyo, tayari imetokea hapo neno. Kuna hii, unaona nifanye hivi, kuna hii mafunzo ya video editing. Sasa nikibonyeza hapa, kuna sehemu hii ni bold, yani una kitu yani kama unakijaza mwandiko unaujaza uwe uonekane vizuri, utia bold, click namna hiyo tayari. Au unaona, au nataka hapa niweke mstari kwa chini. Mnaona nimeweka mstari kwa chini katika video yangu. Nataka kuweka mstari, unakuja sehemu na kama hiyo, na nataka labda hii iwe kwa njia ya mlalo ilale. Unaona, nikibonyeza I maana yake ni kwamba hii inakuwa imelala. Nikibonyeza tena maana yake imeacha kulala. Na nikibonyeza tena hapa maana yake natoa ile kistari. Mambo yanakuwa namna hiyo. Unaona? Alafu kuna sehemu imeandikwa color. Nachagua rangi, mwandiko wangu na rangi gani? Labda nyekundu. Rangi tofauti katika color. Na yes. Unaona? Yaani vitu ni vingi hapa, ni katika sehemu ya kuangalia rangi. Tutoka hiyo sehemu tunakuja kuna sehemu imeandikwa preset style, yani huu mwandiko text uwe na style fulani, style ziko mbalimbali. Sasa hapa tutaweka style, labda nataka style hii, si mnaona wenyewe, nataka style hii, nataka hii. So unaona hizi ni style mbalimbali. Hapa nitabonyeza zionekane nyingi. Nataka style hii, unaona, yani nikifanya hivi, si mnaona wenyewe nimeleta kama background kwa nyuma, labda ya hivi. Mfano huo, unaona, taika hivi. Huo ni mfano katika sehemu ya style, preset style. Ikiwa labda sitaki line kitu chochote, nikifanya hivi nimetoa katika hii sehemu ya ukata. Nikitaka iwe na ya hivi, okay, unaona like this, utashusha. Kuna spacing maana yake kuachiana nafasi kwa mwandiko. Unaona hapo nikibonyeza, unaona inavyoenda maandishi na banana, nikibonyeza juu inaenda inaongezeka. Unaona maandishi kuachiana space, namna hiyo.
Line yani kushuka chini hapo, kwa kuwa hamna kitu chochote, tuweke 0. Alignment yani text iwe kulia, kushoto, katikati, juu, chini, namna hiyo. Kwa mfano hapa ipo katikati, nikiklik hapa ili nakalia kulia, mkono wa kulia. Ngoja nionyeshe mfano wake unavyokuwa. Kwa mfano nishushe hapa, mnaona nimeshusha hapo. Sasa nataka niweke katikati, unaona inavyokuwa hapa mwanzo kulia, font ikalia kulia, ikalia kushoto, namna hiyo, ikae hivi, ikae hivi, ikae hivi, Unaona, yani mambo yanakuwa namna hiyo, ni katika alignment, katika kupangilia text yako, position and size, position na size, nafasi na ukubwa, unaona ikaaje, ikali hivi. Yes, hii kuna x y, yani nione hivi kuna mambo hayo. Opacity blend, tukisema opacity yani kama unapunguza mwanga wa kitu chako kuonekana, kama ni picha unene. Mfano unaona hapa nitaanza kuipunguza, muone hilo neno linavyofifia, si unaona mpaka limepotea, ndio opacity. Nikiongeza yes mpaka mwisho, nikipunguza inaenda inafifia, inaendelea. Baada ya hapo tena kuna stroke. Nikisema stroke, hili neno na yani linakuwa na rangi nyeusi, lakini katika hiyo nyeusi linakuwa pia ina rangi nyingine tofauti na utaka hiyo, yani neno lionekane vizuri. Ngoja sasa nionyeshe stroke inavyokuwa. Unaona imekuwa na weusi. Sasa mimi nabadili rangi, labda nataka hiyo stroke white. Si unaona kuna nyeusi na nyeupe katika rangi, kuna blue, kuna kijani, rangi mbalimbali zinakuwa hapo. Hii ndio opacity. Of course tumeona mpaka hapo. Pia kuna rounded rectangle, yani unakunja ile shape iwe kama hivyo, napunguza height, yani ipande juu na chini. Unaona height nifanye hivi sha, umeona huo urefu, nikishusha inapungua sha sha. Unaona mfano huu ni upana, width ni upana, huu upana wa hichi, unaona huu ni upana. Kuna y offset, sema y ni kama unapandisha juu vertical na chini, kama wale wataalamu wa mathematics wanaelewa vizuri kuhusu haya madude. Yes. Alafu kuna x offset, maana yake kushoto kulia. Yes, unaona wataalamu wa maths wanaelewa katika mambo sijui nini integration wanaelewa wataalamu wa maths mambo ya function na vitu vingine mpaka hapo. Kuna sehemu nyingine inaitwa shadow, ni kutia kivuli. Unaona kivuli kinakuwepo au hakipo, unaona? Yes. Sasa mpaka hapa nahisi kwa somo letu la leo itakuwa limeishia hapa. Nilikuwa nataka tujifunze kwanza kuhusu text, namna ya kuadd text katika video. Nadhani hapa tumeelewana mpaka pale tutapokutana tena katika darasa jingine. Niwatakie mafunzo mema, tuendelee kuwa pamoja.